Barakoa ya kwangu nimeweka kwa sababu naongea na nyie. Kwa hiyo niwatake wasimamizi katika iwe feri, iwe wamiliki, iwe makonda, watu wote wanaohusika na vyombo vya usafiri kuhakikisha kwamba kuna level city, kuna maji ya kunawia, kuna mtu anaingia na kukaa kwenye siti akiwa na barakoa. Hili ndio nimeona tuje tusisitize kwa sababu tumekutana na sasa tunatoka kwa ajili ya kwenda kusimamia na utekelezaji. Nafurahi LATRA walitoa tamko lao, jeshi la polisi, sasa tunakwenda kutekeleza. Uko chini wapo wakuu wa wilaya baada ya mkuu wa mkoa, wapo wakurugenzi, wapo na mamlaka hizi nilizozitaja, jeshi la polisi, kuna maratio wapo hapo jeshi la polisi, kuna LATRA. Lazima wasimamie. Na niwaombe wananchi, jambo hili huvai barakoa au unawi kumridhisha mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mamlaka husika inayosimamia jambo hili, ni kwa usalama wako. Hali katika mikoa mingine na nchi jirani sio nzuri. Kwa hiyo niwaombe, serikali inapotoa miongozo hii ina nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba inawalinda raia wake. Kinga ni bora kuliko tiba. Ukivaa barakoa, ukinawa mikono, unajikinga wewe na unamkinga na mwingine. Kwa hiyo tumewaita hapa baada ya kufanya tathmini kwamba baadhi ya maeneo kuna ulegevu, na niwaombe wamiliki watusaidie. Mtu anaingia kwenye gari, tutakapomkuta tukafanya sisi ziara ya kushtukiza, hatutaki tukupe matatizo wewe. Kwa nini umemruhusu mtu aingie kwenye gari hajavaa barakoa? Tunakuta watu kwenye gari hawana barakoa. Kwa nini umebeba abiria wakati tumesema wavae barakoa? Uhai ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane wote, turudi kama tulivyokuwa mara ya kwanza. Kila mahali ukienda, maofisi ya serikali, maeneo yenye mkusanyiko yanayotoa huduma, unakuta maji ya kutiririka ya kunawa, unakuta watu wana barakoa. Mwamko ule ule tuendelee nao sasa. Gonjwa hili lipo na watu wabishi, utabisha tu kama wewe hujapata, hujaweza kupata aidha ndugu yako, aidha jirani yako amepatwa na ugonjwa huu, aidha kuumwa au kumpoteza huyo ndugu au jirani. Kwa hiyo nasisitiza hilo lazima lizingatiwe. Jambo la pili ambalo ndo kubwa pia ni kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Narudia, mikusanyiko yote isiyokuwa ya lazima tuiepuke, na ikiwa ya lazima upo utaratibu wake wa ulazima huo, kwamba tunataka kukutana, huo ulazima huo una taratibu zake, na serikali tumekuwa mstari wa mbele. Mikutano yote ya hadhara, hata ziara ya waziri mkuu iliyokuwa imepangwa imeahirishwa kutokana na hali hii.
Kwa hiyo mikutano yoyote ya hadhara, mikusanyiko yoyote isiyokuwa na ulazima haitakiwi, na kama itatokea kuna utaratibu wake ya kuonyesha huo ulazima. Mwongozo uko wazi na sisi tunaosimamia utekelezaji huo, na ndio maana kamati ya ulinzi na usalama iko hapa, ni kuona kwamba kweli mikusanyiko haipo, itakuwepo ile tu ya ulazima na taratibu zake zitakuwepo, zitafuatwa, prosesi zake zitafuatwa. Leo hata ukitaka kufanya harusi kwa mfano, ni mkusanyiko, lakini watu walishachangishana, harusi ilishatangazwa, basi mnaambiwa kila anayeingia katika harusi hiyo kuwepo na kipima joto, maji ya kunawa, maji tiririka, barakoa, kukaa kwa umbali wa mita 1, na ikibidi idadi ya watu ipungue, au mnaweza mkafanyia eneo la wazi kuliko kujifungia ndani. Kwenye ibada kumeelezwa, waraka ule mwongozo uko wazi, kila kitu kimeelezwa. Kwa hiyo tuko hapa kusisitiza kwamba tusingependa kuona mikusanyiko yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam ambayo sio ya lazima, na ule ulazima wake basi uwe umeratibiwa. Ugonjwa upo na wagonjwa wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo hata mimi hapa ningekuwa tu huko nahutubia watu tu, nafanya ziara, mikutano ya hadhara, nimesitisha kwa sababu ya hali ilivyo. Kwa hiyo niliomba tukutane niwaeleze kwamba hali iliyoko ya maambukizi inaendelea kuongezeka, na tahadhari sasa, baada ya kufanya tathmini tumepita, tumeona kuna haja ya kusisitiza kutoka tena na kutoa tamko la msisitizo ili tukabiliane vizuri na maambukizi haya ya Uviko 19. Nawashukuru sana. Naam.